Hivi. Zile nyumba ziko Sasa ukisikia tu ahoe ahoe ambacha huko cha punda huyo.
Ni tule tupap tudogo tudogo kule. Oh, punda anakuja toka barabarani.
Sasa wewe jibane kwenye ukuta. Jibane kwenye ukuta so that punda apate nafasi.
Asipite na wewe.
Juu anakuja speed ya over 180 kilometers per hour.
Wow, punda.
Punda.
So walevi wa Lamu wanabebwa na punda.
Oh yes.
Unajua sema kama wewe vile sahii huko nikiangalia mwili yako you're about maybe 72 73 kgs.
Oh, taxi za huko. I'm 85.
You're 8, you're 85. Sasa unajua wakati unakuwa umesabu gia you're 102.
Eh?
Weight inaongezeka. Pua punda.
Alafu upande punda mwingine mwenye sasa amejam.
Pua punda.
Hiyo siku ameamua leo kama ni mbaya wacha ikwe.
Unataka kunijugundua. Umenizoea na kubebanga tu wakati umesabu gia. Leo nataka kukubwaga.
Ka yule mzee, ka yule mzee sasa, yule jamaa alikuja akasema eti alikaa akafikiria yule anaitwa mita architect ama mita nini yule?
Bwaga mtu. Architect.
Huyo sasa huyo.
Yule wa KICC.
KICC. Of all the things alikuja akasema sasa niliangalia punda ndio nikaamua kuweza kuchora hii KICC.
Niliangalia transformer ya punda.
By the way.
Wacha nikwambie by the way Zema, the first time nikiwa nahisi Ongata Rongai, niliona transformer ya punda.
Okay.
Nilitoka mbio mdudu.
Wewe utaenda Milele Patrol. Dakika moja na sali ya msikilizaji, tuko na Flora Mwikali ambaye baadaye tutakuwa tunazidi kuweza kupiga story naye kuweza kuhusiana ama kuhusiana na New Saint Center, kitu gani kipo pale ndani, kitu gani ambacho kinafanyika, lakini pia nao unaweza.
We!